Mahakama ya ICC yatoa waranti wa kukamatwa Netanyahu na Gallant. Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC imetoa hati ya kukamatwa waziri mkuu wa utawala wa Israeli Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa vita Yoav Gallant wakituhumiwa kutenda jinai za vita. Kwa mujibu wa waranti huo wa ICC, Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant, ambao wanatajwa na duru nyingi kuwa wahusika wakuu wa mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza, wanatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kutokana na vita vyao vya miezi 13 huko Gaza. Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC imesema katika waranti huo kwamba Netanyahu na Gallant wanakabiliwa na makosa ya uhalifu wa kivita ambao wameyafanya kati ya tarehe 8 Oktoba mwaka 2023 hadi tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu. Waranti huo unataka pia kukamatwa baadhi ya maafisa wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Mwezi Mei mwaka huu, Karim Khan, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa jinai ICC, alitaka itolewe hati ya kumkamata waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na waziri wake wa vita Yoav Gallant kwa sababu ya kutenda jinai katika vita vya utawala huo dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Palestina. Hati ya kukamatwa Netanyahu na Gallant imetolewa na mahakama ya ICC katika hali ambayo mahakama hiyo imekuwa ikiandamwa na mashinikizo ili kuizuia isitoe hati ya kukamatwa watenda jinai hao wa Israeli. Vile vile, seneta wa Marekani ameunga mkono hati ya ICC inayoamuru kukamatwa Netanyahu na Gallant. Seneta wa Marekani Bernie Sanders ameunga mkono uamuzi uliotolewa na mahakama ya kimataifa jinai ICC siku ya Alhamis wa kuamuru kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa vita wa utawala huo Yoav Gallant. Sanders ameeleza katika taarifa kwamba mashtaka ya ICC yana msingi mzuri, akisisitiza umuhimu wa mikataba ya Geneva ambayo iliundwa kulinda raia na kuzuia vitendo visivyo vya kibinadamu wakati wa vita. Seneta huyo Marekani amesema mashtaka ya ICC dhidi ya Netanyahu na Gallant kwa kufanya jinai ikiwemo kutumia njaa kama silaha na kuwalenga raia ni ya haki. Amefafanua kwa kusema ikiwa dunia haitazingatia sheria za kimataifa, tutaingia kwenye ushenzi zaidi na kubaliana na maamuzi ya ICC. Mwisho wa kumnukuu. Katika hatua ya kihistoria, mahakama ya kimataifa jinai yenye makao yake The Hague imetangaza kuwa imetoa hati za kukamatwa viongozi hao wawili wa utawala wa Kizayuni kwa kuhusika na uhalifu wa kivita katika maeneo ya Wapalestina ukiwemo ukanda wa Gaza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi amekaribisha uamuzi wa mahakama ya kimataifa jinai ICC na wa kutoa hati ya kukamatwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli, na kusema kwamba iwapo ataingia Uholanzi atatiwa nguvuni. Caspar Veldkamp amesisitiza kuwa nchi hiyo haitafanya tena mawasiliano na Netanyahu wala waziri wake wa zamani wa vita Yoav Gallant, ambao mahakama ya ICC imeamuru wakamatwe kwa kuhusika na jinai za vita na jinai dhidi ya binadamu. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema ni muhimu sana kwamba kila mtu azingatie sheria za kimataifa, na akaongeza kuwa nchi yake itatii maamuzi ya mahakama za kimataifa. Katika upande mwingine, ofisi ya sheria ya shirikisho la Uswizi imesema inalazimika kushirikiana na ICC chini ya mkataba wa Roma, na kwa hivyo italazimika kumkamata Netanyahu na Gallant endapo ataingia nchini humo na kuanzisha utaratibu wa kuwakabidhi kwa mahakama hiyo. Serikali ya Afrika Kusini imetoa taarifa ikikaribisha uamuzi wa ICC na kusema ni hatua muhimu kuelekea kupatikana haki kwa uhalifu uliofanywa dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita huko Palestina. Harakati za Hamas na Jihadul Islam pamoja na serikali ya mamlaka ya ndani ya Palestina nazo pia zimekaribisha uamuzi wa mahakama ya ICC. Vile vile, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema hati zilizotolewa na mahakama ya kimataifa jinai ICC za kuamuru kukamatwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa vita wa utawala huo Yoav Gallant ni maamuzi ya kisiasa na ni lazima yaheshimiwe na nchi zote wanachama wa umoja huo. Katika hatua ya kihistoria, mahakama ya ICC yenye makao yake The Hague imetangaza kuwa imetoa waranti wa kukamatwa Netanyahu na Gallant kutokana na uhalifu wa kivita wanaotuhumiwa kuufanya katika maeneo ya Palestina ikiwemo Gaza. Sio uamuzi wa kisiasa na uamuzi wa mahakama unapaswa kuheshimiwa na kutekelezwa, amesema Joseph Borrell katika mkutano na waandishi wa habari aliyofanya pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi mjini Amman.
Borrell amesisitiza kuwa uamuzi huo ni wa lazima na kwamba pande zote ambazo ni wanachama wa ICC zinazojumuisha nchi zote wanachama wa Umoja wa Ulaya ni lazima zitekeleze uamuzi huo. Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC imeeleza katika uamuzi wake kwamba imepata sababu za kuridhisha kuamini kwamba Netanyahu na Gallant wanabeba dhima jinai ya kuhusika na uhalifu wa kivita kwa kutumia njaa kama silaha ya kivita pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu wa mauaji, mateso na vitendo vingine vya kinyama dhidi ya Wapalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Israeli na washirika wake wameushutumu uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC wa kutoa waranti wa kukamatwa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Netanyahu ameutaja uamuzi wa ICC kuwa ni wa chuki dhidi ya Wayahudi. Marekani pia imeupinga uamuzi huo. Naye mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema uamuzi huo wa ICC lazima uheshimiwe na kutekelezwa. Mamlaka ya Palestina ambayo ni mpinzani wa Hamas imeukaribisha uamuzi huo ikisema inawakilisha matumaini na imani kwa sheria za kimataifa na taasisi zake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.